Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ni furaha kubwa kukutana mara nyingine katika silsila na halakat za kuwazungumza ummahatul mu'minin, wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tumeanza kumzungumza mama yetu Khadija, tukamzungumza mama yetu Sauda, na leo biidhnihi mzungumza kwanza ndiye mke aliyependwa zaidi hadithi ambazo taka kumzungumza radhiallahu ta'ala Isa. Lakini lizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na ni mdogo wa mama Fatima binti ya Mtume kwa miaka 8 kama alivyotaja Al-Hafidh Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lami An-Nubala. Yeye mwenyewe mama Aisha radhiallahu ta'ala alikuwa Kwa hivyo ndugu zangu, twamzungumza mama mtukufu sana miongoni mwa mamama watukufu, na kama tulivyoeleza mazungumzo yetu ya mama Aisha ni dhu shujun, yana njia nyingi. Kwa sababu yana njia nyingi, huenda tukamzungumza mara kadhaa. Tuzungumza Mama Khadija, maana yake mama Aisha na mama Khadija hawa ni wake wawili wa Mtume. Ukiwazungumza wana mengi ya kuzungumzwa. Utazungumza mengine utayaacha wewe mwenye kuzungumza, lakini kama ni wao bado wana mengi ya kuelezwa katika tarikhi zao. Kama ada, tutaanza na nasaba yake kwa upande wa baba na mama, tutataja ndugu zake, kuzaliwa kwake, ndio tuendelee na yale ambayo Mwenyezi Mungu atatufungulia. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha hiya habibatu Rasulillah, ni kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye jina lake kamili ni Aishatu bintu Abi Bakr Abdullah ibn Abi Quhafata Uthman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'b ibn Saad ibn Taim ibn Murra ibn Ka'b. Mama Aisha ni katika Bani Murra, ni katika Bani Taim. Mama Aisha ni katika Bani Taim, na babake ni Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, khalifa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na rafiki yake katika kugura kwenda Almadinatul Munawwara. Na mamake Mama Aisha ni Ummu Ruman binti Amir ibn min Bani Malik ibn Kinanata. Alisilimu akagura kama mumewe Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Nasaba ya Mama Aisha yakutana na nasaba ya Mtume kwa huyu Murra ibn Ka'b. Nasaba ya Mtume ukihesabu kwanza Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib utafika mpaka ufikie kwa Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhri ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Ma'ad ibn Adnan. Na namna hiyo hiyo nasaba ya Mama Aisha imekomea, imefikia kwa Murra ibn Ka'b. Ina maana yeye na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nasaba yao zaungana katika Murra ibn Ka'b. Hii kwa tafsiri nyingine ni kuwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha ni imra'atun qurashiyatun khalisatun min Bani Taim, ni mwanamke wa Kikureishi mswafi tena katika Bani Taim. Alikuwa ana ndugu zake, kuna wale ambao ni baba mmoja mama mmoja, na kuna wale ambao ni baba mmoja mama mbalimbali. Miongoni mwa ndugu zake baba kwa mama ni Abdurrahman. Tumsoma katika sira na katika hadithi Abdurrahman ibn Abi Bakrin. Huyu na Mama Aisha ni baba mmoja mama mmoja, wote wawili mama yao ni Ummu Ruman. Kisha alikuwa na ndugu yake akiitwa Abdullahi. Katika sira tumsoma Abdullahi ibn Abi Bakrin, na alikuwa na dadake akiitwa Asma, Asma bintu Abi Bakrin. Tumsoma vile vile katika haswa katika masala ya hijra na dori lao. Na hawa wawili Abdullahi na Asma, mama yao ni Qatilatu bintu Abdul Uzza al-Amiriya. Haikutosha, alikuwa na ndugu yake mwingine akiitwa Muhammad, Muhammad ibnu Abi Bakrin. Muhammad mamake ni Asma bintu Umais. Na vile vile alikuwa na ndugu yake, alikuwa na ukhti yake akiitwa Ummu Kulthum, Ummu Kulthum bintu Abi Bakrin, ambaye mamake ni Habibatu bintu Kharija. Hawa ni ndugu zake Mama Aisha, wale ambao ni shakika na wale ambao baba ni mmoja lakini mama ni mbalimbali. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, kunia yake alikuwa akipenda sana Mtume kumuita Ummu Abdillah. Pamoja na kwamba hakuzaa mtoto, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipenda sana kumuita Mama Aisha Ummu Abdillah, kumfanyia kunia kwa mtoto wa ndugu yake, wa ukhti yake ambaye jina lake ni Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair mamake ni Asma bintu Abi Bakrin. Mtume akawa humuita Mama Aisha, humuita Ummu Abdillah kwa sababu ya kumfanyia kunia kwa Abdullah ibn Zubair. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, katika tarikh ya kuzaliwa kwake kuna khilafu muarikhi. Je, lakini kauli iliyoenea zaidi na iliyotangaa zaidi ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam alimuoa mama ilhali yeye ana miaka baina ya miaka 9, miaka 7, miaka 6. Kuna ikhtilafu arriwayat. Hii ina maana alizaliwa ndani ya Uislamu, mwanzo mwanzo wa Uislamu ndio kuzaliwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Yaani Mtume ametumilizwa, Uislamu bado ni mbichi, ndio yuwazaliwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, kwa sababu Mtume akimuoa ni kati ya kwamba ana miaka 6 au miaka 7 au kwa riwaya nyingine miaka 8, ala ikhtilafi arriwayat. Hii ina maana Mama Aisha amezaliwa kabla ya hijra. Hii ina maana Mama Aisha amezaliwa kabla ya Mtume kugura kwenda Madina kwa miaka 7. Ina maana Mama Aisha alizaliwa kabla Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kugura kwenda Madina kwa miaka 7. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alikulia kama wanawake wengine wanavyokulia. Alikulia katika bia, katika mazingira ya iman, mazingira yaliyojaa utulivu, chini ya mikono ya Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq na mamake ambaye ni Ummu Ruman. Ilikuwaje Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuoa Mama Aisha? Tulizungumza katika kumweleza Mama Sauda kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufiliwa na Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha, akaketi muda kiasi Mtume watoto wake awalea mwenyewe. Baadhi ya muarikhina wasema aliketi miaka 2, watoto wake Mtume awalea yeye mwenyewe bila usaidizi wa mtu. Khawlatu bintu Hakim, mke wa Uthman ibn Mad'un, akamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akamwambia Mtume, ala akhtubu laka ala tatazawaj, huowi? Haunipi nafasi nikuposee? Naona umeingiwa na huzni kuanzia Khadija afariki. Mtume akamwambia Khawla ni ummul iyali, ndiye mamake watoto na ndiye kadhaa wa kadhaa. Mtume akamsifu Mama Khawla. Mtume akamuuliza Mama Khawla, watakuniposea nani? Ninyi wanawake mwajua zaidi mambo haya. Mama Khawla akamwambia Mtume, in shi'ta bikran wa in shi'ta thayiban, ukitaka nitakuposea mwanamwali na ukitaka nitakuposea mke mkuu. Mtume akamuuliza Mama Khawla, manil bikru wa manil thayibu, mwanamwali ni yupi, mke mkuu ni yupi? Akamwambia Mtume, mke mkuu ni Saudatu bintu Zamaa na mwanamwali ni Aishatu bintu Abi Bakrin, ambaye ni binti ya ahabbu lkhalqi ilaika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Khawla, fadhkurihima alayya, manake nenda kwao unitaje, wakipenda kuolewa na mimi ahlan, kama la hawakupenda basi, lakini nenda ukanitaje. Mama Khawla akaondoka moja kwa moja, na mtu wa kwanza aliyemfuata alimfuata Ummu Ruman, mamake Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Akamwambia, ni kheri gani hii ambayo Mwenyezi Mungu amekutilia katika nyumba yako? Ummu Ruman akamuuliza, wakusudia nini? Kheri gani? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuamtaka binti yako Aisha. Ummu Ruman akamwambia Mama Khawla, msubiri Abu Bakri aje, kwa sababu Abu Bakri ashachukua ahadi kuwa Aisha atamuozesha mtoto wa Al-Mut'im ibn Adiy. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq alipokuja akamkuta Mama Khawla nyumbani. Baada ya kusalimiana, Mama Khawla akamwambia ile habari, akamwambia kuna kheri Mwenyezi Mungu ameileta katika nyumba yenu. Sayyidina Abubakar akamuuliza kheri gani?
Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amenituma nikwambie kwamba yuwataka kumwoa nani? Binti yako Aisha. Sayyidina Abubakar akamuuliza Mama Khawla, akamwambia hal tasluhu lahu, je, yuwasilihi Aisha kuolewa na Mtume? Kwa sababu mimi na Mtume ni ndugu. Vipi leo Mtume ataka kumwoa tena mtoto wa ndugu yake? Khawla akaona, hebu wacha nirudi kwa Mtume nikamwambie. Akaenda kwa Mtume akamwambia, Abubakari asema tatizo ni kwamba wewe na yeye ni ndugu, Aisha hasulihi kuolewa na wewe. Mtume akamwambia Khawla, ndio akamwambia Abubakari kwamba mimi na yeye ni ndugu katika dini, binti yake tasluhu li wa ana asluhu laha, binti yake yuasulihi kwangu mimi na mimi nasulihi kwake yeye. Ummu Ruman akaichukua habari akampelekea Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Sayyiduna Abu Bakr akamwambia Ummu Ruman, akamwambia subiri hapa hapo usiondoke, mimi nilikuwa nimempa ahadi Al-Mut'im ibn Adiy kuwa mtoto wake nitamuozesha Aisha. Na wanasema Sayyiduna Abu Bakr alikuwa hakhalifu ahadi, akitoa promise, promise ni hiyo hiyo. Akatoka Sayyiduna Abu Bakr moja kwa moja mpaka kwa Al-Mut'im ibn Adiy. Alipofika nyumbani kwa Al-Mut'im, kabla ya kuzungumza chochote, liyaqdhi Allahu amran kana maf'ulan, Mwenyezi Mungu mwenyewe atakufanya mambo yake. Sayyidina Abubakar kuingia tu kwa Al-Mut'im ibn Adiy, hajazungumza lolote, mke wa Al-Mut'im ibn Adiy akamwambia Sayyiduna Abu Bakr, ikiwa umekuja kwa ajili ya yale mambo ya kuwa mtoto wako atamuoa mtoto wetu atamuoa binti yako, ikiwa umeletwa na hayo mambo, sisi hatutaki tena, kwa sababu twaogopa, twachelea mtoto wetu akioa binti yako usije ukamfanya akaingia kwenye dini yako. Tayari Sayyidina Abubakar ile dhima imeondoka. Yani tayari yeye alikuwa na wasiwasi, nitamuozeshaje mtume na huku nimechukua ahadi. Lakini akitahamaki, akiingia tu mke wa Al-Mut'im ibn Adi akazungumza kwa upe kwamba yale mambo tu hatuyataki tena, kwa sababu tuogopa mtoto wetu akioa binti yako utamgeuza ingie katika dini yako. Sayyidina Abubakari akatoka, hakusema chochote, rohoni asema alhamdulillah. Hakuambia kwamba kulikuwa kuna amri kadha wala kadha. Akarudi mpaka nyumbani, akamuona Ummu Ruman, akamwambia, mwambie mtume aje sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mwambie aje, tayari kila kitu kiko tamam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam baada ya kujulishwa na Khawla, mama Khawla, mtume akapeleka posa rasmi la kumuoa Mama Khadija Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Mama Aisha aliolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ana miaka 6 au 7 au 9. Lakini kauli ambayo kwamba imetangaa ni kwamba alikuwa na miaka 7, na Mtume akamuingilia akiwa ana miaka 9. Alimoa Maka akamuingilia Madina, kama tutakavyokuja kueleza. Kumalizia halaka hii, ndugu zangu, pengine ndugu yangu unayenisikiliza haya mazungumzo waweza ukafanya wasiwasi, basi Mtume au wa binti wa miaka 7, kipindi ambacho Mtume ana miaka 50, si ni kumdhulumu kama namna wanavyozungumza watu wengine? Si ni Mtume alayhi salatu wassalam ametembea kwenye matamanio? Ndugu zangu, jambo la kwanza katika masala haya, wanawake katika malezi yao ya kukulia yategemea nabia, yale mazingira wanayoishi. Kipindi kile Mtume akimuoa Mama Aisha Na ana miaka 7 kipindi kile. Ilikuwa mwanamke katika umri huo ni mwanamke ambaye kwamba ashaviva, yani ni mwanamke ambaye aweza akashika nyumba, ni mwanamke ambaye kwa umri wa leo takriban tuweze tukasema ni binti ya miaka 18. Kwa hivyo isionekane ya kwamba mbona ameoa binti ya miaka 7. Hapana, hawa wanawake ndugu zangu ni katika bia. Ikiwa wanawake wetu wa Mombasa tunaoishi nao, wanawake wa Nairobi, mtu huketi mpaka miaka 18 au 17 hajabaleghe, hajaanza kuona hedhi kwa sababu ya vyakula na viwiliwili vidogo vidogo. Ukimwangalia mazingira ya zamani ni tofauti, na ndiyo maana hakuna kipindi kile yoyote aliyeshangaa Mtume kumuoa Mama Aisha akiwa ana umri ule, kwa sababu wanawake kuolewa umri ule ilikuwa ni jambo la kawaida. Hadhihi wahida. Hii ni nukta ya kwanza, nataka ndugu yangu ishike vizuri. Nukta ya pili, tunaposema kwamba Mtume amemuoa Mama Aisha akiwa ana miaka 7 na akamuingilia ikiwa ana miaka 9, tunataka ndugu zangu ieleweke ya kwamba hii miaka 7 tunayohesabu sisi twahesabu kupitia kwa as-sanatul alqamaria, twahesabu kulingana na mwezi kuandama. Watu wa siku hizi wanaopiga kelele kwamba miaka 7 ni kidogo, wahesabu kulingana na as-sanatu shamsia. Sisi tunaohesabu as-sanatul qamaria tuna tarehe 29 na 30, hatuna 31. Wale wanaohesabu as-sanatul shamsia ambao ni Januari, Februari, March, April, May mpaka mwisho mpaka Disemba, tuna mpaka tarehe 31. Hii ina maana mtu kwa as-sanatu shamsia miaka yake huwa ni kidogo, kwa as-sanatul qamaria miaka yake huwa ni kidogo, kwa as-sanatu shamsia miaka yake huwa ni mingi. Kwa mfano wewe unanisikiliza hapo, tujalie kwa sasa una miaka 20. Hii miaka 20, swali tutakalokuuliza, wahisabu kwa Januari, Februari, March, April, au wahisabu miaka 20 kupitia kwa Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani? Ukinambia wahisabu miaka yako kwa Januari, Februari, March, April, May, na sasa una miaka 20, basi lau utaihisabu miaka hiyo hiyo kwa Muharram, Safar, Rabiul Awwal mpaka mwisho, lau wahisabu miaka hiyo utaikuta miaka hiyo kwako ni kidogo. Yani si ajabu hivi sasa tukikisabia miaka yako tukakukuta labda una miaka 18 sasa au una miaka 17, kipindi ambacho kwa asanatu shamsia Januari, Februari na miaka 20, kumbe kwa asanatu alqamaria miaka yako iko chini. Ndio Mama Aisha tukisema alimuoa ikiwa ana miaka 7, tuangalie asanatu alqamaria. Wale wanaopiga kelele, oh, Uislamu hauchungi haki za watoto, kwa nini mtume au binti wa miaka 7? Ni kwa sababu nyinyi muangalia asanatu ashamsia. Sasa hii ndio alfariq, hii ndio tofauti. Tusihukumu kwamba mtume alioa mtoto mdogo. Kwanza tuangalia bia ya wakati ule, pili tuangalie ya kuwa wao walihisabu asanatu alqamaria, hawa watu wa siku hizi wahisabu kwa asanatu ashamsia. Na kati ya asanatu alqamaria na asanatu shamsia kuna tofauti kubwa sana ikiwa utahesabu miaka yako. Insha Allah, ndugu zangu watukufu Waislamu, tutaendelea baada ya haya. Mwenyezi Mungu insha Allah atupe kila la kheri na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.